Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe hapo chini lililoandikwa kwa rangi nyekundu, kisha itatokea alama nyekundu. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa ndani ya Dstunna Media. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi kipya cha kwanza cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika msimu mpya 2023 2024, ambapo ikumbukwe Yanga Sports Club itakwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Yanga Sports Club watakwenda kushiriki mashindano ya ndani kama ngao ya jamii kulitetea lile kombe la ligi kuu ya NBC, kombe la ngao ya jamii, bila kusahau Yanga watakwenda kulitetea kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo Yanga tunaona kuna mabadiliko makubwa ndani ya kikosi chao kuanzia kwa benchi la ufundi, ambapo tumeshuhudia Yanga imeweza kuachana na Profesa Nabi na kuweza kumtambulisha Miguel Gamondi kutokea katika nchi ya Argentina. Kwa hiyo Yanga hususan katika kikosi chao basi kutakuwa na maboresho, kwa sababu kuna baadhi ya nyota wameweza kuondoka ambao walikuwa wakitegemewa ndani ya kikosi cha kwanza cha Yanga, kiwamo Faisal ambaye amejiunga na Yanga Sports Club, bila kumsahau mwamba Fiston Kalala Mayele naye pia anahusishwa kuondoka katika viunga vya Jangwani. Kwa hiyo tunaona kikosi cha Yanga kimeweza kupanguliwa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga na unaipenda Yanga na unaitakia mafanikio klabu ya soka ya Yanga Sports Club, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment wewe unaishabikia Young Africa, Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani? Mpaka sasa tunavyoongea, ndani ya kikosi cha Yanga, Yanga imeweza kumkamilisha usajili wa Nickson Kibabage kutokea Singida Fountain Gate. Yanga Sports Club imekamilisha usajili wa mchezaji Gift Fred kutokea AC Villa ya pale nchini Uganda. Yanga wamekamilisha usajili wa Jonas Mkude kutokea Simba Sports Club, na Yanga wamekamilisha usajili wa Maxi Nzengeli kutokea pale katika nchi ya DR Congo, na Yanga Sports Club wamekamilisha usajili wa Uyao Attohoula, mchezaji kutokea katika nchi ya Ivory Coast akitokea ASEC Mimosas. Kwa hiyo wachezaji hao tunaona moja kwa moja watakwenda kuingia katika kikosi kipya cha kwanza cha Yanga msimu mpya 2023 2024. Na hiki ndicho kikosi ambacho huenda kikawa kikosi cha kwanza cha Yanga katika msimu mpya 2023 2024 kwa mujibu wa taarifa kutoka katika vyanzo vingi vya habari. Kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1, mfumo ambao kocha anaofahamika kwa jina la Miguel Gamondi anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Mdaka Mishale, Djigui Diarra, screen protector, golikipa bora katika ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Golikipa huyu atasimama katika milingoti mitatu. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 ataanza fullback mpya Uyao Attohoula kutokea katika klabu ya soka ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Beki huyu anasifika kwa kasi, ana nguvu na anajituma sana anapokuwa uwanjani na ana skills pia. Kwa hiyo beki huyu atasimama namba 2. Na namba 3 ni Nickson Kibabage, miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza vizuri sana kutokea nchini Tanzania. Namba 4 ni Dickson Job, wenyewe hupenda kumuita Big Brain Defender, ambapo tunamshuhudia beki huyu ni miongoni mwa mabeki ambao wanatumia akili sana kwenye kucheza mipira na ndiye beki bora wakati katika ligi kuu ya NBC kwa msimu 2022 2023 uliomalizika. Kwa hiyo Dickson Job ataendelea kusalia katika kikosi cha kwanza. Na namba 5 ni ingizo jipya Gift Fred kutokea AC Villa ya pale nchini Uganda. Lakini katika bezi ya midfield viungo wawili atasimama namba 6 ni Khalid Aucho, huku namba 8 atakwenda kusimama Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, na huyu ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga. Na viungo watatu wa juu pale tunaona kwenye eneo la namba 7 winga pembeni ya kulia ataanza Stephane Aziz Ki, huku winga ya kushoto nambari 11 ni Max Nzengeli, mchezaji ambaye ana kasi na ana nguvu pia. Lakini katika eneo la namba 10 atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana pale anapopata nafasi ya kucheza. Na striker huenda akaanza Kennedy Musonda kama Mayele atauzwa. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kinatarajiwa kufanya mambo makubwa katika mashindano ambayo watakwenda kushiriki msimu mpya 2023 2024. E bwana, kwa kikosi hiki cha Yanga, shuka eneo la comments ka comment hapo kwa upande wako ni wapi ambapo Yanga bado wanahitajika kufanya maboresho. Shuka eneo la comment hapo ka comment. Asante, bye bye.